Samie Nipashe Mwanga wa Jamii katika kuligonga muhuri wa moto ambalo hili ukurasa wake wa mbele limechapisha habari inayoonekana kwa wino mweusi ikisomeka: mvua yasababisha vifo vya watu watano, idadi yatarajiwa kuongezeka, kamanda madiwani wa Longa. Habari hii ipo ukurasa wake wa pili. Bado kuna maeneo imeendelea kuripotiwa madhara mbalimbali ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania, ikiwemo kule mkoani Arusha ambapo kumetajwa kuwapo na vifo vitano vilivyotokana na kunyesha kwa mvua hizi kwa madhara ambayo yamejitokeza.
Naam. Ndio.
Sasa mwenzako akinyolewa za kwako, basi unatiatia maji ili litakapokuja kukukuta, utakapoanza kunyonyolewa usipate maumivu makali sana. Wenzetu si wanateseka huko?
Yes.
Sisi tutakiwa kuchukua hatua za dhati kabisa, ikiwamo pia kuhama kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa wale waliojenga kwenye maeneo ambayo yapo katika mkondo wa maji, wamejenga maeneo ya bondeni, wamejenga kwenye vyanzo vya maji, wamejenga kwenye maeneo ambayo maafisa ujenzi kutoka halmashauri, watu wa ardhi hawakuidhinisha eneo hilo kwa ajili ya ujenzi.
Ndio.
Nipashe hili hili Mwanga wa Jamii linaendelea kwa kuandika watumishi watatu wasimamishwa kazi utata kifo cha mjamzito. Hii habari ipo ukurasa wake wa tatu na ni taarifa inayotokea kule Handeni mkoani Tanga.
Ndio.
Kuna mama mjamzito alikuwa anapata huduma katika moja kati ya kituo cha kutolea huduma za afya. Sasa yule mama kwa bahati mbaya alifariki dunia. Watu wakaanza kuona kama ni uzembe mkubwa sana kwa Tanzania tulipofikia hapa.
Ndio.
Si vyema sana kuripoti vifo vya akina mama wajawazito kutokana na namna jinsi ambavyo serikali inahangaika huku na kule katika kuweza kuhakikisha kwamba inaboresha hizi huduma za afya.
Ndio.
Kwa hiyo pindi linapotokea hili, ni lazima kwanza ufanyike uchunguzi, ionekane je, ni jambo ambalo lilikuwa nje ya